Uhali gani mwanamichezo, uhali gani mwana Steam TV, karibu ndani ya Steam TV. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kuongea mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi, NBC Premier League bado ile mbungi inaendelea kupigwa na ile mbilinge mbilinge kuelekea mwishoni mwa msimu bado ipo katika hali ya juu na bado imepamba moto. Hapa tunakwenda kuangaza Simba Sports Club ambao wanakwenda kutupa karata yao mbele ya Dodoma Jiji katika mchezo ambao unataraji kuwa mchezo wa vuta ni kuvute, kaa ni kae, simama ni simame, ukikimbia nami nipo nyuma yako, ngado kwa ngado, mguu kwa mguu. Hiyo ndio mechi ambayo inatarajiwa kwenda kuwa mechi ya aina yake. Dodoma Jiji hataki kuwa mnyonge ili aweze kusogea juu juu mwa msimamo, kama tulivyokuwa tumesema katika chambuzi mbalimbali zilizopita kuwa baada ya Yanga kutoa ubingwa bado kuna hali ya vuta ni kuvute kuanzia namba 2 mpaka yule anayeshuka daraja. Katika meza ya uchambuzi tunaye Muniri Duma ambaye atatupitisha katika uchambuzi wetu hapa bako to bako, sako to sako kuelekea mechi hii ya Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza hilo neno limeandikwa subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Muniri Duma, niambie ndugu yangu.
Naam. Safi kabisa Sheikh.
Naona mambo yanazidi kupamba moto.
Mambo yanazidi kupanda moto kweli kweli Sheikh. Naam.
Na hivi juzi nilikuwa nipo na msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally, nikawa najaribu kumtania kwamba bwana, kila kitu kimekwenda kombo, sasa itakuwaje na ligi imeshamalizika?
Naam.
Akanihakikishia akisema kuwa ligi bado haijamalizika, bingwa amepatikana, lakini bado ligi haijamalizika.
Ligi bado ni kweli ligi bado mbichi kweli kweli, hasa kwenye nafasi kuanzia nafasi ya pili mpaka mtu anayewania kutoshuka daraja. Kwa hiyo nafikiri bado tutaenda kuona mechi nzuri sana kwenye NBC Premier League.
Bado ule msisimko na ile kampeni ya kuelekea kupata wafungaji bora bado iko juu zaidi. Kwa ina maana hata Yanga ametwaa ubingwa, lakini bado ana mechi zake za kuhakikisha anamtoa na mfungaji bora. Kwa hiyo tunaamini hata yeye pia hawezi kurelax.
Naam. Bado hawezi kurelax kwa sababu anataka heshima. Baada ya kubeba ubingwa kuna heshima anataka itengeneze, kwa sababu performance ambayo yeye huenda ikatokea kwa baada ya miaka kadhaa au haijawahi kutokea ni timu kuperform 90% kwenye msimu mzima, kwa sababu kama Yanga itatokea atakusanya alama 9 zilizobaki, ina maana atakuwa amefikisha alama 80 kati ya alama 90. Kwa hiyo atakuwa amejihakikishia performance ya 90% katika msimu mzima.
Hivi ndivyo Muniri Duma anavyoanza kwa kusema kuwa ligi bado tamu kwelikweli, ligi bado mbichi kwelikweli kutokana na ushindani uliopo, lakini akaenda kwenye hisabati za kimichezo akatuhabarisha kuwa Dar es Salaam Young Africa katika michezo mitatu kimahesabu bado anazihitaji ili kuweza kuweka rekodi ambayo itakuwa njema kwelikweli. Wanasema kiwango cha ufanisi accuracy, inawezekana kabisa Dar es Salaam Young Africa wakatafuta 90% ya performance ya msimu huu baada ya kuweza kushinda michezo hii mitatu iliyosalia ili waweze kufikisha zile alama 80. Bwana, usitoke katika runinga yako hii ya Steam TV tuweze kuhabarishana A to Z about this Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Hebu tuangaze huu mchezo moja kwa moja. Unataraji kwenda kuona mchezo wa aina gani baina ya hawa miamba wawili?
Ni mchezo ambao unatarajiwa kwenda kuwa mchezo mzuri kwa sababu Dodoma Jiji anataka kujinasua kule aliko, yuko nafasi za chini, ana alama 26, anahitaji kushinda ili walau afikishe alama 29, aepuke na kikombe cha kucheza playoff au kung'ang'aniwa shati na Mtibwa ili akashuka daraja. Kwa hiyo nafikiri itakwenda kuwa mechi nzuri. Ukitaka kuangalia Simba hataki kupoteza, kwa sababu Simba alipofikia alama atakapopoteza alama yoyote, ina maana anampa nafasi ya Azam kushika nafasi ya pili. Kwa hiyo nafikiri itakwenda kuwa mechi nzuri hasa kwa timu zote mbili, kwa sababu hakuna timu ambayo haitafuti kitu. Simba anahitaji ushindi ili aende akajihakikishie nafasi ya pili, aendelee kupambana na nafasi ya pili. Wakati huo huo Dodoma Jiji anataka kutoka huku chini aliko, walau asogee kujiepusha na kwenye playoff au kwenye kushuka daraja moja kwa moja.
Kumbe bado haijaisha mpaka iishe.
Bado ngumu kweli kweli. Naam.
Na tukitazama Simba Sports Club toka ondoke Abdulhaki Benchikha, timu imekuwa chini ya Ramadhani Mgunda, huyu Juma ambaye yeye katika michezo aliyoicheza mpaka sasa hajapoteza hata mchezo mmoja, lakini ametoa sare ya michezo miwili mpaka sasa na ameweza kushinda katika michezo ambayo ni migumu zaidi, ikiwemo mhasimu wake ambaye anashinda naye nafasi ya pili, Azam. Unaona nini kuelekea mchezo huu katika hali ya kiufundi ndani ya kikosi cha Simba Sports Club?
Juma Mgunda anakwenda kukutana na mechi ngumu tena nyingine. Ukitaka kuangalia namna ambavyo Dodoma Jiji wana kikosi walivyo na kikosi kizuri, namna wanavyocheza hasa siku za hivi karibuni. Mechi iliyopita Dodoma Jiji ametoka kutoka sare na Namungo, sare ya bila bila, tena wakiwa wamekosa na mkwaju wa penalty ambao umepigwa na Emmanuel Martin. Nafikiri kuna kitu ambacho Dodoma Jiji wanataka kwenda kuonesha dhidi ya Simba, hasa ukiangalia wanakwenda kucheza katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Nafikiri Simba wanaenda kuwa na game ngumu sana, hasa pressure ambao wako nao wachezaji, pressure ambayo iko hadi kwenye benchi ya ufundi, pressure ambayo ipo hadi kwa mashabiki imesambaa kote. Kwa hiyo nafikiri Simba wanapaswa kwenda kwa kujiamini, kwa kujihami. Kama wataenda kwa kujiamini, kuna uwezekano wa kupoteza pointi zingine, kwa sababu ukitaka kuangalia namna ambavyo Dodoma Jiji wanacheza, angalia viungo wao wakina Mtenje Albano, angalia wakina Matelema, angalia huyu Salimini Hoza namna anavyocheza, safu ya ulinzi ikiongozwa na kijana mdogo Joram Mgeveke. Alipita Simba kwa muda mfupi, lakini moja wa mabeki ambao watulivu sana hasa wakiwa kwenye idara ya ulinzi. Nafikiri Simba wanapaswa kwenda kwa kutulia, wasiende wakijiamini sana. Kama wataenda kwa kujiamini, performance ikawa ya kawaida, chochote kinaweza katokea. Dodoma Jiji wanaweza wakasurprise, kwa sababu ukitaka kuangalia namna akina Gustavo Simon wanavyocheza idara ya kiungo, namna akina Emmanuel Martin wanavyocheza, wamekuwa superb kweli kweli. Ndio maana siku za nyuma nilishasema kwamba wakati ligi inaelekea ukingoni, tutaona performance bora kweli kweli, namna hizi timu za daraja la chini, daraja la kati zimekuwa zikicheza. Ukiangalia wakati ligi zinaanza, timu hizi zilikuwa zikionyesha performance bora hasa zinapokutana na Simba na Yanga au Azam, lakini siku za hivi karibuni unaenjoy kutazama hata mechi ya KMC JKT Tanzania, mechi kwa mfano jana tumeona mechi ya JKT Tanzania wanakwenda kutoka 3-3, ilikuwa mechi nzuri kweli kweli. Nafikiri kama mechi ya ligi timu za katikati zinatoa matokeo ya 3-3, haiwezi kuwa mechi ya kawaida, ni mechi nzuri ya kutazama. Nafikiri sasa tunaenda kuangalia msimu unaelekea ukingoni, wachezaji wanaonyesha performance nzuri, wachezaji wanahitaji soko kujitangaza. Kwa hiyo nafikiri Simba wanapaswa kwenda na tahadhari dhidi ya Dodoma Jiji, kwa sababu kama hawatakwenda na tahadhari, Dodoma Jiji muda wowote wanaweza kusurprise kutokana na aina ya wachezaji ambao yuko nao kwenye eneo la kiungo, eneo la washambuliaji, hata idara ya ulinzi. Kwa hiyo nafikiri Juma Mgunda anapaswa acheze karata zake vizuri, aangalie wachezaji ambao watakwenda kumpa game nzuri, ambao wataweza kumpa matokeo. Kama ataingia kwa kuamini kwamba Dodoma Jiji anaweza akaamudu muda wowote, nafikiri kwake itakuwa game ngumu.
Hivi ndivyo Munir Duma anavyoendelea kwa kusema kuwa Dodoma Jiji wapo makini kweli kweli na Simba wanatakiwa waendee wakiwa na macho yote mawili anafanya kazi, kwa sababu wakienda kinyume na hapo, basi inaweza ikawa ni dhahama upande wao na kuweza kupoteana na kuweza kuleta kitu ambacho kitakuja kuleta sintofahamu ndani ya klabu ya Simba. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa. Bwana Munir Duma, tukirejea kidogo nyuma, msimu uliopita tunashuhudia Dodoma Jiji anapoteza goli 1-0 akiwa pale nyumbani, goli la Jean Baleke kwa tabu sana aliweza kupata ushindi pale na Simba Sports Club ndani ya uwanja wa Dodoma, Jamhuri Dodoma pale.
Wa Dodoma pale, Jamhuri Dodoma. Na
Na tukiangalia mchezo huu kipindi kile ilikuwa kidogo Dodoma Jiji bado hawajajua nini watafuta, lakini hapa tunaona kabisa nini ambacho wanakitafuta, na mchezo unaofuatia maana yake wanakwenda moja kwa moja kukutana na mabingwa wa Yanga ambao mabingwa hao pia na wenyewe wanataka waandike rekodi, lakini pia wanataka kumtoa mfungaji bora.
Yanga Afrika. Na ndo maana nikasema Dodoma Jiji mechi zote ambazo wako wanacheza katika uwanja wa Jamhuri Dodoma, wanaocheza dhidi ya Yanga, dhidi ya Simba, dhidi ya Azam, haujawahi kuwa mchezo wa kirahisi.
Namna ambavyo wamekuwa na approach nzuri hasa kwenye mechi hizi za timu kubwa, wamekuwa wakitoa game nzuri sana. Namna ambavyo mwalimu wao ametengeneza kikosi, ni kikosi ambacho kinapenda kukaa na mpira, kikosi ambacho kina enjoy kucheza mpira. Kwa hiyo nafikiri binafsi Simba wanapaswa kuheshimu Dodoma Jiji, kwa sababu Dodoma Jiji wachezaji ambao wako nao na namna ambavyo mechi zote zimekuwa wakati Simba akienda Dodoma, hakuna mechi ambayo Simba alicheza akashinda akasema hii Simba kashinda kwa uwepesi. Namna ambavyo approach ya Dodoma Jiji dhidi ya timu kubwa inapokuwa huwa inakuwa tofauti dhidi anavyocheza na KMC, dhidi anavyocheza na Prisons. Wanapokuja kucheza na timu kubwa approach yao inakuwa tofauti kweli kweli. Nafikiri kwa sababu wachezaji wengi wa hasa nchi hii huwa wanaenjoy kucheza na Simba na Yanga kwa sababu huwa wanatafuta ajira dhidi ya hizo timu mbili. Kwa hiyo nafikiri Dodoma Jiji approach yao dhidi ya timu kubwa huwa inakuwa bora kuliko approach ambayo huwa wanaiandaa dhidi ya timu za daraja ya chini.
Basi hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Simba Sports Club wanapaswa kuweza kuwa makini kweli kweli, lakini pia upande wa Dodoma Jiji nao pia wanapaswa kuelewa kuwa wanacheza na Simba. Simba siku zote hata akikonda hawezi kuwa sungura wala hawezi kuwa paka bwana.
Naam, naam, naam.
Simba bado yuko kama Simba, anapungua tu uzito.
Hasa ukiangalia ambacho kitu Simba anakitafuta kwa sasa, anahitaji kurejesha matumaini kwa mashabiki. Kama Simba atakwenda kwenye mechi hii dhidi ya Dodoma, alafu mechi hii ni kiporo. Kwa hiyo kama atakwenda dhidi ya Dodoma akapata sare au akapoteza, nafikiri itashusha morali zaidi kwa mashabiki na wachezaji, kwa sababu moja kwa moja itaenda kuweka ugumu kwenye kuwania nafasi ya pili, kwa sababu matumaini pekee ya Simba Sports Club kushika nafasi ya pili walau washinde mechi zote zilizosalia, kwa sababu kama watapoteza alafu Azam akashinda mechi zote zilizosalia, it means kwamba Simba moja kwa moja nafasi ya pili wanakuwa wamepoteza. Kwa hiyo nafikiri hizi mechi nne za ligi za Simba zilizobakia wanapaswa kuwa pamoja, kuungana wachezaji, benchi la ufundi, viongozi mpaka mashabiki. Kama itatokea hitilafu ya aina yoyote kwenye muunganiko wa hivi vitu, naamini Simba wanaweza kapoteza nafasi ya pili, kitu ambacho kitakuwa si kizuri kwao, kwa sababu kwa miaka hivi karibuni wamejitengenezea utaratibu wa kushiriki mashindano ya klabu bingwa. Sasa kama watapoteza watatoa sare dhidi ya Dodoma Jiji au watapoteza dhidi ya Dodoma Jiji, nafikiri itaenda kuondoa morali kwa wachezaji hadi mashabiki. Kwa hiyo nafikiri Simba wanapaswa kupambana kwelikweli, hasa kwenye mechi hizi nne zilizosalia za ligi kuu.
Hivi ndivyo Muniri Duma anavyohitimisha kwa kusema kuwa katika kiporo ambacho Simba Sports Club wanakwenda kukiwania dhidi ya Dodoma Jiji, wanapaswa kuweza kuwa makini kweli kweli kuhakikisha kuwa wanakwenda kupata matokeo yaliyokuwa mujarabu kweli kweli kwa upande wao, ili waweze kujihakikishia nafasi ya pili, waweze kwenda kushiriki klabu bingwa barani Afrika, waweze kuwakilisha taifa kama kawaida na katika maisha ambayo wao wameyazoea kwenda kimataifa, klabu bingwa barani Afrika. Ikumbukwe tu msimu huu uliomalizika kwa kuweza kuondoshwa na National Ahli, malengo yalikuwa kuweza kufika hatua ya nusu fainali, lakini waliishia hatua ya robo fainali. Nafikiri msimu ujao basi kwenda hatua ya nusu fainali, hiyo ndio itakuwa kampeni yao mama kabisa ya kwenda hatua ya nusu fainali klabu bingwa barani Afrika. Ili waweze kufika katika malengo hayo, lazima waweze kushika nafasi ya pili kwanza, alafu mengine yaweze kufuatwa. Kama wewe utakuwa bado haujasubscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kulibonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Bwana Muniri Duma, mimi nikushukuru sana bwana.
Naam, shukrani sana.
Bwana.
Hadi wakati mwingine nafikiri tutakuwa na wakati mzuri zaidi.
Kabisa kabisa.
Namna ligi inavyoendelea, tunapaswa kuendelea kuburudika. Ligi imefika patamu kweli kweli. Usikose kutazama mechi hii Simba dhidi ya Dodoma Jiji.
Kabisa kabisa.
Usikose kutazama mechi zingine za ligi kuu, zimekuwa mechi mujarabu kweli kweli tamu. Leo kuna mechi kali kweli kweli kati ya Namungo na nani? Singida dhidi ya KMC I think.
KMC, yes.
Yeah, Singida Fountain Gate dhidi ya KMC.
Singida na KMC. Na,
Wakati huo Singida anataka kutoka huku chini asogee juu, huenda akaenda akaongeze nguvu ya kupambana na Coastal Union nafasi ya nne. Wakati huo KMC naye anasema anaitaka nafasi ya nne.
Anaitaka nafasi ya nne.
Kwa hiyo nafikiri wakati huo huo Waziri Junior Shemtembo naye yupo katika kinyang'anyiro cha kuwalau cha kuwatikisa Aziz Ki na Faisal Salum Feitoto kwa mbio za kiatu.
Kwenye mbio za kiatu.
Nafikiri Hapo pa kutazama kweli kweli.
Bwana.
Shukrani shehe wangu.
Basi sawa, mimi nikutakia kila la heri bwana.
Heri shehe wangu, heri shehe wangu.
Haya, haya, haya. Ya hivyo ndivyo Munir Duma anavyohitimisha kwa kusema kuwa mechi zilizosalia zinatakiwa ziweze kutolewa macho kweli kweli. Basi mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda niliyekuwa nikikuhabarisha habari hizi za kuweza kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji NBC Premier League. Hadi wakati mwingine, bye bye.